Tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema hakika unaenda kuwa mtu wa sifa njema. Hakika unaenda kuwa mtu wa sifa njema. Haijalishi ni mambo mangapi ambayo umeyapitia. Unajua kuna wakati unaweza ukapitia wakati fulani au mambo mengi ukayafanya mpaka ukajiona kama wewe hustahili katika jamii. Umeitwa majina ya kila namna, lakini kupitia somo hili basi unakwenda kubadilika. Nipo studio na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, Maranatha.
Karibu sana.
Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu Baba yetu na Mungu wetu uliye hai. Ninarudisha sifa, heshima na utukufu kwako wewe uliyezifanya mbingu na nchi na ukamuumba mwanadamu apate kuikalia nchi kwa ajili ya heshima, enzi, mamlaka, vyote ukampa yeye, ukamtukuza juu ya kazi ya mikono yako na ukamuinua juu ya malaika, juu ya viumbe vyote. Na kwa kuwa Mungu ulituheshimisha, ukatutukuza na ukatupa jina linalopita majina yote la mwana wako Yesu aliyevaa mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wako kupitia kifo cha msalaba pale Golgotha. Na kwa kupigwa kwake ulimwengu wote uliponywa, na pale alipotobolewa kichwa chake kwa miba au taji ya miba, alipoteza ile hali ya kukosa ufahamu, kufungwa ufahamu katika akili, mawazo na moyo na nafsi. Alitukomboa juu ya laana zote za Torati, alitukomboa juu ya laana zote za magonjwa, na akamnyang'anya Ibilisi funguo za kuzimu na mauti, na akatuweka huru, na akaigongomelea hati ya mashtaka iliyokuwa ikituhukumu juu ya msalaba kwa mkogo. Akasema imekwisha, na hakuna laana tena juu ya mwanadamu anayeishi chini ya jua, kwa kuwa amebarikiwa yeye aliitiaye jina la Bwana, ameokoka yule anayeliitia jina la Bwana, na kila anayeliitia jina la Bwana akaacha uovu atapata msamaha wa dhambi na atapata kuwekwa huru mbali na maonevu, mateso kwenye maisha yake. Na kwa kuwa siku ya leo nuru ya Kristo ikimwangazia kila mmoja anayetusikiliza, maana leo ni mwisho wa juma na watu wanasema weekend. Basi nakubariki wewe msikilizaji wangu popote pale ulipo, na nikisema tuwe pamoja katika kipindi chetu cha Pata Ufahamu, kipindi ambacho ni muhimu kwako na kwa kila mtu anayesikiliza aweze kupata maarifa, kuhekimishwa na kuweza kupata ustawi na mafanikio katika maisha yake. Basi kwa kuwa muda umetutupa mkono, na tuendelee katika somo letu baada ya kufunguliwa ufahamu. Sasa hakika unaenda kuwa mtu wa sifa njema. Mabadiliko ni lazima. Unapofunguliwa ufahamu wako, mabadiliko ni lazima. Watake wasitake, utapata mabadiliko na mafanikio yako yatakuwa hakika. Na nataka nianze hivi. Vitu vingi ambavyo tunaviona au tunavitumia na wakati mwingine tunavisikia kwenye habari au tunavitumia kwa kuvinunua kwa ajili ya matumizi yetu ya kila siku, vinatokana na mtu. Mtu huyo au watu hao walikuwa na mawazo, na mawazo hayo waliyaweka kwenye vitendo. Watu wengi wanaishia kuwaza tu, kufikiri tu, lakini hawachukui hatua za kuweka mambo yao kwenye matendo. Watu wengi ni waombaji, wanaitwa waombaji. Oh, mimi ni mwana maombezi, huduma yangu ya maombezi, lakini anaomba nini? Hatuoni kile kinachoendelea, na maombi yake hayaleti matokeo ambayo ni endelevu. Anabaki kuomba.
Ingawa neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma, haimaanishi kwamba tuendelee kukaa tunaomba tu bila kufanyia kazi mawazo au wazo au yale tunayoyaomba, basi tukafunguliwa kutoka katika hali ya uhitaji, katika hali ya matarajio, malengo, mipango na kadhalika. Vitu vyovyote ambavyo unaviona tunavitumia, kwa mfano kama redio, simu za mikononi, simu za mezani, magari, nyumba, vyama vya siasa, dini zilizopo, mashule yaliyopo, taasisi zilizopo, nguo unazozivaa, fedha ambazo tunazitumia, vyote vinatokana na mawazo ya mtu au mawazo ya watu ambao inawezekana walishirikiana na wenzao katika kufanyia kazi yale mawazo au lile wazo ndani ya mioyo yao. Nilifundisha kwamba Mungu aliumba takwa la ushirika. Ilikuwa Jumapili iliyopita kwamba ili tuweze kuwa na mafanikio ni lazima tushirikiane na wengine. Na nikasema mtu upo au mwanadamu yupo kwa ajili ya watu wengine. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa peke yake. Ni kweli una uniqueness ndani yako, una upekee wa namna ya kwako, una utofauti wa namna ya kwako, lakini kuna watu wanaokuhitaji. Nikasema ukishirikiana na wenzako ndipo mafanikio yako halisi yanapoweza kutokea. Na pale unapojiona wewe ni mpweke, kuna watu ambao wanakuhitaji, maana mafanikio yako hayawezi kuja kama huna ushirika na watu wengine. Kwa nini vitu tunavyovitumia? Kwa nini mambo tunayoyaona? Kwa nini vitu ambavyo vipo duniani vinatumika kurahisisha maisha ya watu vipo? Kwa sababu kulikuwepo na mtu au kulikuweko na watu ambao walikuwa na mawazo endelevu, walikuwa na fikra, na zile fikra zikawapelekea katika kufanya maamuzi katika yale waliokuwa wanayaona katika ndoto au kama ndoto au kama maono, na hatimaye yakawa ni tangible. Kuna vitu ambavyo ni invisible vinakuwa visible na hatimaye vinakuwa tangible. Na lazima tuweke mawazo yetu katika matendo. Kila unachokiwaza kiweke kwenye matendo kwa ajili ya faida ya watu wengine. Ndio maana nilisema kila mtu anamuhitaji mwenzake, na Mungu ameumba takwa la ushirika kwa kila mtu kwenye nafsi yake. Anamuhitaji mtu. Mimi ninakuhitaji wewe. Maanake siwezi kukaa kwenye microphone kama hakuna mtu ambaye ninamuhitaji kusema naye, na ninazungumza na wewe ili uweze kuwa mtu wa sifa njema, mtu wa baraka sana kwa watu wengine, mtu wa manufaa sana kwa watu wengine, maana kuna watu ambao wanakuhitaji. Kuna watu wanakuhitaji na wanahitaji kuyafanyia kazi hayo mawazo yako, washirikishe wengine. Nimekuwa nikifundisha mambo mengi ambayo yanahusu maisha, na ili somo linaendana na elimu ya maisha. Siwezi kutoka kwenye maono yangu. Maono yangu ni kufundisha watu elimu ya maisha, watu waweze kujua maisha ni nini na wasiendelee kudumaa au kuwa na udumavu katika akili zao, mioyo yao, fikra zao, na hatimaye wakabaki kuwa duni. Na wanapokuwa duni wanaanza kumnung'unikia Mungu juu ya hali zao, juu ya mapito yao, juu ya mambo ambayo yanawasibu asubuhi, mchana na jioni, na wanafika mahali wanaanza kumlalamikia Mungu, kumlaumu Mungu, kumnung'unikia Mungu, na wanaona kabisa kwamba wameachwa, wametupwa, wamesahauliwa, na wanaona watu wengine kwamba hawawezi kuwasaidia kwa sababu hawajui kwa nini Mungu aliwaumba, na hawajui ndani yao kuna potential, kuna vitu vya thamani. Wao ni watu wa thamani, na Mungu anakuona wewe Kwamba wewe ni wa thamani na unaweza ukafanya vitu vikubwa kwenye maisha yao. Unaweza ukaanzisha chochote kikafanikiwa kwa sababu una wazo, na wazo hilo Mungu anaweza kulistawisha, kulimwagia mbolea au kulitilia mbolea au maji, na hatimaye jambo likaweza kufanikiwa. Jambo la pili, mafanikio yako yanaweza kuja baada ya fikira zako kutaka kuamua kuyatafuta mafanikio. Na mafanikio unayoyataka ni lazima uyatafute. Ni kweli baraka hazitafutwi, bali zinamfuata mtu ambaye ameisikia sauti ya Mungu na akalitii neno la Mungu na kuliishi. Baraka zinakuja. Lakini tunapozungumzia swala la mafanikio, linakuja au yanakuja baada ya fikra zake kutaka mtu huyo kutafuta hayo mafanikio anayoyataka. Mimi hapa niliposikia nikawa na maono na nilikuwa na ndoto juu ya jambo fulani, niliamua kutafuta kila ambacho nilikuwa nakiwaza, kila ambacho nilikuwa nakifikiria, kwa sababu fikra zangu zilikuwa zina search, zinatafuta kila ambacho nataka nikione kwa macho kutoka kwenye mawazo yangu kiwe halisi. Vitu vyovyote ambavyo unataka viweze kuwepo au visababishe uwepo wake, ni lazima fikra zako zitafute kile unachotaka kukitaka au kukipata. Kwa hivyo ukianza kuwaza, kufikiri, lazima utafute kile unachokitaka, maana mafanikio yanatafutwa. Ukitaka kuwa msomi, ni lazima uanze kusoma, uende shule. Ukitaka kuwa mwanafalsafa lazima uende chuo kikuu, hatimaye ufikie kwenye ngazi ya wanazuoni waliobobea na uanze kuomba registration ya au admission ya kuwa mwanafunzi au mwanachuo. Na sasa kwa mfano majira yaliyoko mbele, wanafunzi watahitajika kujiunga kwenye dirisha la mikopo ili waweze kuwezeshwa kuanza elimu yao ya vyuo wakishirikiana na wenzao katika kufanyia kazi hilo jambo, maana wanahitajika kushirikisha ile bodi ya mikopo yale mahitaji yao. Huwezi kukaa nyumbani ukitarajia kwamba bodi ya mikopo inajua wewe labda umekuwa umedailiwa, unajiunga na chuo kikuu cha Mlimani au UDOM au SUA au Mzumbe, popote pale, ukitarajia kwamba jina langu kwa sababu limedailiwa na nimeweza kuchaguliwa basi wataniweka. Lazima kuwepo na vigezo mbalimbali. Utafute, ufuate kile ambacho unakifikiria, ukitafute kile ambacho unakitaka ukipate. Usikae kwa kubweteka. Hata pesa inatafutwa. Na unapokuwa tayari umekwisha tengeneza wazo ambao ni ndio mtego wa pesa. Unajua watu wengi wanadhani pesa zinakuja kwa sababu wanauza mboga au wanafungua maduka. Lilikuwa ni wazo ambalo walikuwa nalo la kuweza kuzalisha fedha, lakini lazima waweze kuweka mtego. Ndio maana unatengeneza duka, unaweka vivutio, unaweka jina la biashara pale nje. Mtu anapita anaona zile kwenye display board umeweka nini na vitu unavyovieleza, huduma unazozitoa na kadhalika. Kwa mfano, redio ni bango la hatari. Unapotumia redio kwa ajili ya kutangaza biashara yako, watu wengi wanaogopa, wanasema sasa mimi nikitangaza TRA watanichaji kodi kubwa. Mimi ningeshauri watu wa TRA waondoe ile hofu au dhana ya watu kuogopa kusema vitu vyao, kuviweka kwenye mabango, kuviweka kwenye matangazo ili watengeneze masoko makubwa. Kwa hivyo mafanikio yako yanakuja baada ya fikra zako kutaka kuamua kuyatafuta yale mafanikio unayoyataka. Na anayetaka kuwa msomi lazima atafute chuo, adairiwe, aombe mkopo na kadhalika na kadhalika. Anayetaka Kuwa mwanasiasa ni lazima ajiunge na chama cha siasa. Anayetaka kuwa mwanasoka bora ni lazima aweze kujinoa kwa namna ambayo inatakiwa kama kanuni za mipira, za michezo zinavyotakiwa, na lazima ajue sheria zinazotawala mipira, siasa na kadhalika. Huwezi ukabweteka ukidhani kuna mtu anaweza akakubeba. Kuna somo niliwahi kufundisha nikasema usikubali kubebwa. Kuna watu ambao wanapenda kubebwa bebwa. Yaani kila kitu anataka ahurumiwe. Wakina mama Mungu amewabariki na wamepewa fursa hiyo. Mwanaume yeyote hutakiwi kuwa mbebwaji. Usikubali kubebwa. Maana wakati watakapokubeba wakichoka wanakutupa, unavunjika vunjika. Wakina mama wao ubebwa mpaka milele yote, kwa sababu Mungu amewaumba hivyo na amewapa kipawa hicho cha kubebwa. Hivyo lazima uweze kuwa na utambuzi na uweze kujichunguza hali hiyo kadiri muda unavyopita, ugundue kile kilichoko ndani yako, kile unachokifikiria. Lazima ufikiri kutafuta kile ambacho unakitaka au mafanikio unayoyataka. Jambo la tatu ni lazima umjue Mungu aliye hai, ambaye yeye ndiye sosi ya mafanikio hayo unayoyatafuta au unayoyataka. Ni lazima uwe na subira katika utambuzi. Ayubu anasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Kumjua Mungu hufundishwi, na wala hakuna mtu anayeweza kukushawishi umjue Mungu, kwa sababu Mungu katika moyo ameandika neno lake, na neno Mungu limeandikwa katika vibao vya moyo wako. Mtu yeyote umtaja Mungu kwa sababu ni dhana iliyohakikiwa au imeandikishwa katika kibao cha moyo wako. Na ndio maana utakuta kila mwanadamu anayeishi duniani ana Mungu wake na anatafuta kumjua Mungu wake. Lakini mimi nataka nikufundishe ili uweze kuwa mtu wa sifa njema na mafanikio yale unayoyataka. Ni lazima umjue Mungu aliye hai. Huyu Mungu aliye hai anapenda kuona watu wake wanafanikiwa, na ndio maana anaweka maono ndani ya watu, anaweka ndoto ndani ya watu, anaweka mipango na malengo na kusudi lake. Anapolipanda anasema hakika shauri langu ndilo litakalosimama, maana analiangalia kusudi lake ili apate kulitimiza, ili mwanadamu apate kumtukuza Mungu kwenye maisha yake. Mungu hatarajii au hatazamii kuona mwanadamu anarudisha lawama au anarudisha manunguniko au anarudisha huzuni na kusema sema maneno yasiyofaa kwamba Mungu ameniacha. Hata Sayuni walisema hakika Mungu ametuacha, Mungu ametusahau. Mungu akasema, tazama nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Mwanadamu amechorwa kwenye vitanga vya Mungu na Mungu hawezi kumtupa wala kumwacha. Mungu amekuweka kuwa chombo chake cha thamani ambacho anapenda kukitumia. Sisi ni God's vessel. Kila mtu ametengenezwa kama chombo. Unavyoona sisi tunatumia simu za mikononi. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, Mwemezi alinunua gari, na alipoagiza gari lilipofika bandarini halikusema huyu ndio Mwemezi aliyeninunua, halikujua. Mimi nilikabidhiwa nyaraka, nikapewa funguo, nikaendesha, basi nikafika Kahama. Na hata hapa Kahama ninapolipaki alijui kama liko kwenye yadi ya Divine Radio, na mtu yeyote anayempakia alijui kwamba kuna mtu aliyepakiwa. Labda nikuweka mizigo mizito ndio utaona gari linaanza kusinzia sinzia kwamba limebeba mizigo mizito. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa ajili ya kutumika, na Mungu ametutengeneza kwa kusudi lake ili aweze kututumia. Na tunawezaje kupata sifa njema au kuwa watu wa sifa njema katika mafanikio tunayoyataka bila kumjua Mungu? Haiwezekani kabisa. Utaniambia Mbona watu ambao wanamkataa Mungu ni washirikina, ni wapiga ramli, ni watu ambao wanafanya makafara na matambiko, mbona wanafanikiwa? Yale sio mafanikio, ni bandia. Unajua kuna maisha bandia, kuna biashara bandia, na ndio maana utakuta hakuna mwendelezo au biashara endelevu ambayo imekuwepo ikigenerate kizazi na kizazi, na kama tunavyoona makampuni mbalimbali ambayo walianza na Mungu na bado makampuni hayo yanaishi. Kwa hivyo jambo la muhimu sana ni lazima tumjue Mungu aliye hai. Hivyo ni lazima tuwe na watu wenye subira. Ile subira inakufanya kufikiri kwa kina juu ya huyu Mungu ambaye alikuumba, na unakuwa na utambuzi juu ya huyu Mungu alisema nini kwa ajili yako. Jambo la nne, unahitaji kujichunguza. Unajichunguza mtazamo wako na vitu unavyovihitaji, na unaweza kupotoshwa na vitu mbalimbali au taarifa mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali vya habari au mabango mbalimbali ambayo tunayakuta kwenye nguzo za simu, nguzo za TANESCO, kuta mbalimbali au kwenye miti. Hivi vitu vinaweza vikakupotosha. Na utakuta watu wameweka namba za simu, nitafute mganga kutoka sijui wapi, jiunge na chama fulani cha siri cha wachawi utapata utajiri na kadhalika. Kwa hivyo unakuta mtu ambaye anatafuta mafanikio, ni lazima fikra zije pale ambapo unaamua kuyatafuta yale mafanikio unayoyataka, si kwa kuangalia taarifa au mabango mbalimbali yanayoelezea kupata utajiri kirahisi. Hakuna utajiri ambao unaweza ukaupata kama tombora au kucheza kamari. Inategemea mawazo sahihi ulionayo, fikra za kutafuta hayo mafanikio, si kwa kusoma simu, namba za simu ambazo zimewekwa na matapeli mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Usiwe na tamaa ya vitu vya wengine walivyo navyo au wanavyovimiliki. Kuna watu wengine anaweza akaanza kutamani kuona mtu amenunua shangingi, kwamba na mimi ninataka ninunue shangingi. Ukaona mtu amejenga kijumba chake cha mchomoko kizuri, na ukaanza kuingiwa na tamaa ya vitu vya watu wengine. Ukaona mtu amevaa mavazi mazuri yanayopendeza, lakini ujue huyo mtu mpaka anafikia hatua hiyo ya kuvaa mavazi mazuri yanayopendeza yanayovutia, au ya kumiliki jengo zuri au kumiliki kiwanda au kumiliki gari zuri na kadhalika, ni wazo lake alilokuwa nalo tangu mwanzo, na wazo hilo lilitokana na uboreshwaji au ukuzaji au vichocheo vya Mungu mwenyewe kupitia karama, vipawa vilivyoko ndani au nguvu ambayo Mungu amemwekea, ili mtu anapopata utambuzi wa kile alichonacho. Kwa hiyo mtazamo wako wa vitu unavyovihitaji unaweza ukapotoshwa na taarifa au habari mbaya au habari za kudanganya au tamaa ya vitu vya watu wengine walivyo navyo. Na ndio maana hata wakati wa Musa kulikuwepo na sheria kwamba usitamani mali za mtu mwingine, mke wa jirani yako na kadhalika. Hizo sheria zilikuwa zinazuia watu wawe na fikra ambazo zitatafuta kile wanachokitaka bila kuangalia cha mtu mwingine. Na ndio maana unakuta kuna uuaji, kuna ujambazi, kuna utapeli, kwa sababu watu wameingiliwa na tamaa za vitu vya watu wengine, mali za watu wengine. Mtu anamchukua mke wa mwenzake bila kujali kwamba mwenzake akijua ataumia sana. Na kuna jambo linasema kwenye lugha ya Kiswahili kwamba mke wa mtu ni sumu, ila mume wa mtu ni maziwa. Hayo ni maneno ya wanafalsafa, sio Mwemezi amesema, lakini watu wametafsiri hivyo. Unaona, kwa hivyo tamaa au mtazamo wako juu ya uhitaji au juu ya vitu unavyovihitaji unaweza ukapotoshwa na vyombo vya habari mbalimbali au tamaa ya kuwa na vitu ambavyo wengine wanavyo.
Kuna vitu ambavyo watu wengi wamejiingiza kuvifanya. Kuna watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, vichocheo vya ulevi. Kama kuna watu wanakula ugoro. Siku moja nilishangaa mtu mmoja tajiri tu nilimuona anakula ugoro. Unajua, nilishangaa kabisa, mtu tajiri ana maduka lakini anabuia ugoro. Na wako wengi humu Kahama wanakula ugoro. Sasa unajiuliza, au anaweka tumbaku mdomoni, anatafuta kichocheo cha kulewesha akili yake apumbae. Wakati alipokuwa hajaanzisha biashara alikuwa na wazo zuri la kufanya kitu, lakini akaanza kuwa mlevi. Na ulevi sio pombe, ni matumizi ya vitu ambavyo vinaitwa madawa, drugs. Na hizi dawa ambazo ni kitu ambacho chenye kemikali, vina vichocheo vya kulevya au vyenye kemikali. Kitu chochote chenye kemikali kiwe na asili au ya sensia ambacho kinaweza kuvuruga uwezo wa kufikiri, hisia au hali nyingine ya kisaikolojia. Unakuta watu wanavurugwa na yale mawazo ya kutumia vilevi. Sizungumzii sana swala la pombe tu. Kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wanavitumia, hata dawa. Ukitumia sana dawa, pale ambapo unapata maumivu ukaanza kutumia madawa, ni hali fulani ya kemikali unayoiongeza inapunguza uwezo wako wa kufikiri vizuri. Na mwanadamu hatakiwi kustimulate labda misuli ya mwili, hatakiwi kupata vichocheo vya kuongeza nguvu. Kwa mfano sisi tunakunywa sana energy. Energy ni nzuri, lakini kwa vijana itawaathiri zaidi kuliko mtu wa umri mkubwa. Na kila kijana unakuta anakunywa energy 2-3 kwa siku. Na ni muhimu sana kupunguza kemikali ambazo zina vichocheo vinavyoweza kuharibu uwezo wa kufikiri vizuri. Nimesema misuli ya mtu inaweza ikahitaji kuzoezwa kwa kufanya mazoezi ili uweze kufaulu. Hata wana michezo misuli yao huzoezwa, ila hawafanyi stimulation. Mwanariadha akila madawa ya kulevya au madawa ya kuongeza nguvu huweza kuzuiwa kushiriki mashindano, ngumi, riadha, hata mipira. Ukila vitu ambavyo vina stimulate mwili au misuli ya mwili, basi utazuiwa ili usiweze kushiriki mashindano. Kwa hiyo inahitajika ufanye mazoezi ili misuli yako izoezwe mazoezi, na kwa kutumia kanuni za kiungu ambazo zipo, badala ya kutumia vichocheo ambavyo vinaweza vikaharibu mwili wako. Na matokeo ya mtu kukatizwa, mara nyingi unaweza ukakosa kukazia fikra au wazo lolote kwa muda mrefu, na unaweza kushindwa kabisa kuanza na kumaliza kila ambacho au kazi yoyote ile ambayo ulikuwa unafanya bila kukengeushwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kusiwepo na interruption kwenye vitu ambavyo unavifikiria, vitu ambavyo unaviwaza. Interruption ni kwa maana gani? Kwa mfano hapa mimi ninapokuwa ninafundisha, simu itaingia. Nitatamani sasa niisikilize. Pengine ni wajumbe wa serikali wananitafuta, au kuna mtu hapa alikuwa ni wa muhimu sana ananitafuta. Kwa hiyo nitakatisha kile ninachokifanya. Ile interruption inapunguza uwezo wa kufikiri. Vitu vinavyokatisha katisha vinaweza vikakukosesha kukazia fikra yako, wazo lolote lile ambalo unakuwa unalifanya, na unaweza ukakosa au ukashindwa uwezo kabisa wa kuanza kukamilisha au kutimiliza kazi unayokuwa unaifanya bila kukengeushwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wana wa Mungu, lazima tuwe na utulivu katika kufikiri, kuwaza juu ya jambo ambalo litakuja kuleta matokeo muhimu kwenye maisha. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 na 14, Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 14. Hapa tunamuona mwandishi anasema, ukiangalia kuanzia mwanzo, tuanzie mstari wa 7 ili tuweze kupata ile argument ya mwandishi. Anasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kuna watu ni wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoewa kupambanua mema na mabaya. Haleluya! Ndio maana hapa nilikuwa nasema kisha lazima tujizoeze, nguvu zetu ziweze kupata ufahamu, na zikishapata ufahamu zitazoezwa kutofautisha mambo yaliyo sahihi na mambo ambayo sio sahihi. Mafanikio yoyote unayoyaona mtu anayo, akili na fikra zake zilizoezwa kupata ufahamu. Na ndio maana Mungu akatupa kipindi cha kupata ufahamu, ili akili zetu zizoezwe kupambanua au kutofautisha kati ya mambo sahihi au mambo yasiyo sahihi, ili tuweze kuwa na mafanikio muhimu. Na ukienda kwenye kitabu cha hicho hicho cha Waebrania sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, utaona mambo yanayozungumzwa juu ya lile agano la kwanza. Lilikuwa ni kawaida za ibada na patakatifu pa kidunia, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo, dhahabu, sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwemo na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakilitia kivuli. Ukiendelea mbele utaona, lakini ule mstari wa 11 ndio ninautafuta. Anasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama na ya ng'ombe na wanyunyiziwa wenye uchafu kutakasa hata kusafisha mwili, basi ni si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha ninyi dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Press on your maturity. Kwa hivyo mwana wa Mungu ni lazima tuweze kukua, tukue akili zetu. Paulo aliwatia moyoni ili waweze kuzoezwa nguvu zao za ufahamu, ili waweze kutofautisha yaliyo sahihi na yaliyo sawa na yale ambayo sio sahihi. Na Mtume Paulo alikuwa anawaambia wasonge mbele kuelekea kwenye ukomavu wao wa kiroho na pia katika mafanikio wanayoyatafuta. Kwa lugha ya Kiingereza, perspective powers may be better trained to discern right from wrong. Kwa hivyo tunapokuwa tumediscern, tumetambua kwa nini tupo hapa duniani. Utambuzi ni kitu cha muhimu sana na inategemea uelewa wa neno la Mungu zaidi. Labda niseme, sisi wote tumezaliwa na wazazi, na wazazi hawa wamekuwa wazazi wako au wazazi wetu ambao wamejionea mambo mengi kwenye maisha yao. Nguvu zao za ufahamu zinaweza kuwa zimezoezwa vizuri zaidi kutofautisha yaliyo mema au yaliyo mabaya. Kwa nini? Baada ya kutumia uwezo wako kufikiri ili kuona tofauti kati ya mwadilifu na mwovu, kati ya mtu anayemtumikia Mungu na asiyemtumikia Mungu, ni lazima uwe na nguvu ya kupambanua ili uweze kuwa na utambuzi juu ya yale unayoyaendea au unayoyatafuta. Ukisoma kitabu cha Malaki kinaelezea, Malaki sura ya 3 mstari wa 18 juu ya jambo hilo. Na Mtume Paulo anasisitiza kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, anasema kwa njia hiyo watoto wanaweza kusaidiwa kuzoezwa nguvu zao za kiroho, kwa sababu mtoto anahitaji kufundishwa na vijana wanahitaji kufundishwa ili waweze kuwa na uwezo wao wa kufikiri. Wanahitaji maelezo zaidi, nguvu zao za ufahamu ziweze kuzoezwa. Wasikalie kwenye mambo ya kuiga. Vijana wengi wanaishi maisha ya kuiga. Wanaiga wasanii ambao wanasema wana mafanikio, kuwa na magari, kuwa na majumba, kuwa na mali, bila kuwa na discernment, utambuzi, kupambanua, kuchanganua na kuelewa. Hayo sio mafanikio wala sio maendeleo. Kijana, unahitaji kustawisha uwezo wako wa kufikiri zaidi, unahitaji maelezo zaidi. Kama mimi ninavyoelezea jambo kwa kina, ninapenda nifafanushe kwa kina ili mtu aweze kuwa na nguvu ya utambuzi juu ya kile ambacho ni chema na ni sahihi kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Katika muktadha huu, ni lazima uweze kuwa mteuzi wa kumaanisha kwamba unapaswa kutumia uwezo wako wa kufikiri tofauti au kuona tofauti kati ya watu waadilifu na watu waovu, kati ya mtu anayemtumikia Mungu na yule asiyemtumikia Mungu. Ni lazima uchague, uteue watu wa kusafiri nao katika safari yako ya mafanikio. Si kila mtu anafaa kwenye safari yako. Kuna watu ambao unatakiwa uwaache.
Kuna watu ambao unatakiwa uache nyuma ili usiende nao wakaja wakawa vikwazo au wakakukwamisha. Ndio maana nimesema kuna vitu ambavyo una taarifa mbaya au taarifa njema, unatakiwa wewe uweze kuwa na utambuzi na uweze kuwa na nguvu ya uwezo wa kuteua watu gani utakaosafiri nao. Na ndio maana utaona hata wanasiasa wanakuwa na watu ambao wanaweza kwenda na maono yao, wanaweza kwenda na ndoto zao, wanaweza kuwa msaada katika safari zao za mafanikio yaliyo mbele. Si kila mtu anafaa kwenye safari yako. Si kila mtu anaweza kuwa msaada kwenye safari yako. Kwa hiyo ndio maana unakuta vijana wengi wamepotezwa na hali zao duni za uchanganuzi na utambuzi na hata nguvu au uwezo wa kuteua watu au kuchagua marafiki ambao wanaweza kusafiri nao. Kwa hivyo ni muhimu sana ili uweze kuchunguza mapokeo na kuyalinganisha kama kweli za kibiblia zinavyotaka, na lazima uweze kuona kama unaweza kuelewa vitu au matokeo ya uharibifu au kifo kilichoko mbele ya mtu, uharibifu ulioko mbele yako, kuanguka, kupotea au kupoteza. Hivi vitu lazima uvichunguze. Lazima uvichunguze kama neno la Mungu linavyozungumza. Mbele kuna kifo. Unajua, ukifanya vibaya, kinacholengwa hapo ni kukupoteza au kukuangamiza. Ukienda na watu wasiofaa, wataharakisha safari yako ya kufa. Ndio maana unatakiwa uwe mwangalifu kuchunguza mwenendo, tabia, mapokeo kwenye maisha ya mtu. Ni lazima tuweze kuwa na uaminifu katika masuala ya moral, kuhusu viwango ulivyonavyo vya maadili au uadilifu. Inategemea imani ulionayo au imani uliyoipokea au jinsi mtu anavyoona mambo kwenye maisha yake. Ninapozungumzia habari ya moral law au sheria za maadili au uadilifu, ni jambo la msingi sana. Ni kweli wanadamu tunaweza tukakosea, lakini hatukosei kwa sababu tunakosea, bali ni kwa sababu ya kukosa ile hali ya maadili au uadilifu. Na uadilifu unategemea imani ulionayo au jinsi ya mtu anavyoona mambo. Kama wewe utembei katika kweli za kibiblia au neno la Mungu, ni lazima utapoteza viwango vya maadili. Na tunaona watu wengi hawana uadilifu, na hasa kwenye makanisa ya kiroho. Watu wengi wanajiongoza bila kuongozwa na uadilifu ambao Mungu ameweka ndani yao. Ndio maana tuna Roho Mtakatifu ambaye ni kiongozi au mwalimu au mshauri. Tunajiongoza kwa mawazo yetu au fikra zetu. Unajua mwanadamu ana fikra finyu au akili finyu, lakini unaweza ukatanua uwezo wako wa kuona, kufikiri pale ambapo unaongozwa na kweli za kibiblia au neno la Mungu. Na ndani yako kuna jengwa moral, ile sheria ya uadilifu au sheria ya maadili inakuongoza ili usije ukakosea katika kuyaendea yale mafanikio yako. Na ni vizuri kuitambua imani yako ulionayo. Ndio maana unakuta kila mtu kwa nafasi yake katika kila anachokiamini hufanikiwa kupitia imani yake aliyonayo na jinsi anavyoona mambo huko mbele. Na niliwahi kufundisha unaona nini? Kuna watu ambao ni vipofu. Kuwa kipofu si yule ambaye amekosa macho. Jana kulikuwepo na tukio moja ambalo lilinishangaza Kwenye ibada ya maombi na maombezi jana, kwa mara ya kwanza duniani sijawahi kuona mtu anatembea kwa mguu mmoja bila kutumia magongo. Hana mikono lakini anaweza kufanya kila kitu. Kwa mara ya kwanza. Kwa macho hivi, acha kuona kwenye television. Kwenye television nimewahi kuona mtu akiwa kule South Africa, ni mchungaji mkubwa sana. Amezaliwa akiwa na tumiguu kama kiganja, tumebandikwa kwenye matako tu. Ana mke, ana watoto na mikono ni vipisi kama vidole. Lakini ana uwezo wa kufanya vitu vya ajabu sana. Na ndio maana mwanadamu ni wa ajabu. Akitambua thamani zilizoko ndani yake na akaongozwa na ile moral law, ile sheria ya maadili, sheria ya uadilifu, kwamba yeye ni nani katika hali ya utambuzi na watu anaokwenda nao, uwezo wake ulioko ndani anavyoweza kutoa, kufanya vitu ambavyo vinaweza vikashangaza. Tumesema mwezi huu unaitwa mwezi wa maajabu. Kweli tutaona mambo ya maajabu hapa Kahama kwa muda mchache ujao. Ni lazima tuweze kuchunguza mapokeo kwa kuyalinganisha na kweli za kibiblia. Na nimesema ni lazima ukweli kuhusu viwango hivyo vya maadili unategemea na imani ulionayo juu ya jambo fulani unaloliona. Unaona nini wewe? Nilifundisha somo linasema unaona nini? Nikasema kuona si kwa sababu na macho haya ya magorori haya. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvione. Uone uadilifu na maadili yatawale maisha yako. Uzingatie sheria na kanuni za ile kazi unayoifanya. Yale mafanikio unayoyaendea, maana yake una fikra za kuyatafuta yale unayoyataka au mafanikio unayoyataka. Ukiwa wewe unadai kuwa wewe ni Mkristo, je, ufahamu wako kuhusu Mungu ukoje? Huyu Mungu wa Biblia ambaye amejiweka wazi kazi zake, uumbaji wake, mamlaka yake, ukuu wake na enzi yake na utukufu wake, huyo. Je, wewe kama unaitwa Mkristo, unajua kwamba Mkristo anatokana na Yesu Kristo na akawafanya watu kuwa Wakristo kwa sababu waliomwamini. Na kuna watu ambao wanaweza wakaathiriwa na watu ambao wanajiita Wakristo lakini hawaendi kama walivyo Wakristo wanaoenda na Mungu wa Biblia, wanaoenda na Yesu aliyeko ndani ya Biblia. Na wala hao Mungu na Yesu hawatawali maisha ya hao wanaojiita Wakristo. Kwa hiyo maisha yako yanaweza yakaathiriwa au yakachanganywa. Jana nilikuwa nasema usikubali kuchanganywa ukachanganyikiwa. Na wako watu wengi ambao wanawachanganya watu. Kwa mfano, hakuna jambo baya duniani ambalo linaweza likaathiri maisha ya mtu, anguko lake, mafanikio yake kama doctrines. Mafundisho ya kiroho au ya kiimani yanaweza yakamharibia mtu future yake au destiny yake. Na ndio maana hata kama unapata nafasi ya kupata kipindi kwenye chombo cha habari ambacho kinasikilizwa na kila mtu, rika na jinsia tofauti, ni lazima uwe na product, uwe na matunda yaliyo mema, maneno mazuri unayotakiwa kuambia watu. Usiwaambie watu maneno ya takataka, pumba, matusi. Unajua kuna watu wanaongea matusi humu, wanahukumu watu humu, baada ya kuwa msaada kuwafanya watu waweze kujitambua, msaada wanaweza kupata wapi, wanaeleza vitu vya kutisha au matisho au makasirisho. Na ni muhimu sana uwe na ufahamu wako juu ya Mungu ambaye amejiweka wazi kwenye neno lake, na Ukristo wako usije ukaathiriwa na watu wabaya.
Imani yako isije ikaathiriwa na watu wabaya. Maana wako watu ambao wanaweza akawa mitume wa uongo, watumishi feki, ambao lengo lao ni kupoteza au kukuchelewesha. Na watu wengi wamechelewesha au wametukawiza. Kuna watu ambao wanaweza wakawa na maoni yao binafsi au wakasikia maoni ya watu juu ya hali zao, muonekano wao, maumbile yao, sura yao, kama wanavyojitazama au kama watu wanavyowaona. Na wakati mwingine wanajiangalia kwenye kioo na kioo kinapoteza au kinapotosha ule uhalisia wako. Siku moja niliwahi kuwachekesha nikasema, niliamka asubuhi kabla sijaoga nikajiangalia kwenye kioo. Sura yangu ilionekana imezeeka sana, nikawa kama nyani. Unajua kioo kinaweza kikapotosha sura na uhalisia wako. Ndivyo wanadamu wanavyoweza kukuona, wakakujaji, wakakusema. Na wewe kwa sababu utasikia maneno ya watu kwamba wewe huyu ana sura mbaya, huyo ni mbaya, angalia miguu yake, angalia maumbile yake, angalia maungo yake. Kwa hiyo unaweza ukapotoshwa na kioo. Maanake unavyotazama sura yako sivyo uhalisia ulivyo. Mungu anakuona wewe ni wa tofauti, anakuona wewe ni wa thamani, anakuona wewe ni mzuri kuliko wewe unavyojiona. Usiwe na maoni kuhusu sura yako kama mtu anayejitazama kwenye kioo kinachopotosha umbo. Kwa mfano, kioo kikiwa kimepasuka, ukijiangalia kwenye kioo unaona sura mbili ambazo ziko tofauti, kama mtu amekatwa, kumbe ni kioo kinachopotosha. Kwa hiyo maoni yako ulionayo juu ya hali yako, maisha yako, sura yako visikupotoshe na wala visikukatishe tamaa kwa sababu ya ule uhalisia unaotafsiriwa kwenye kioo. Na kuna watu ambao wanasema nimezeeka. Uzee sio umbo, uzee ni akili. Kuna vijana wengi wamezeeka. Kuna vijana wakati au wanaume wakati wamezeeka. Kuna wamama ambao ni vijana wakati lakini wamezeeka kwa sababu ya fikra za kizee walizonazo,